MKC Media.
Naam, ndugu mtazamaji wa MKC Online, nimerudi tena. Ni mimi Mama V, Josiane AK Mama V. Nipo ndani ya exclusive na kuomba uendelee kufuatilia channel yetu, tupo online muda wowote ule. Basi tumetembelea kwenye kanisa la Mennonite Brother ambapo nimekutana pia na mchungaji. Tunaenda kuongea mawili matatu na kuomba kaa chonjo ili usikie habari kuhusu kanisa la Mennonite na kuomba uwe wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina, amina.
Tunatamani kujua majina mchungaji.
Kwa jina naitwa Mchungaji WILONDJA MSEBENGI.
WILONDJA MSEBENGI. Kanisa lako linapatikana wapi?
Kanisa langu linapatikana hapa Nyarugusu Kempo F1 hapa.
Ambalo lina waumini wangapi?
Tuna waamini zaidi ya 100 na kidogo.
Lakini pia staff wako ni wangapi? Labda tungetamani kujua.
Hapa nina mchungaji wa mahali na msaidizi, ni sisi watatu tuko hapa, lakini mimi ndiye kiongozi ambaye ninaongoza ili kanisa la hapa, lakini na wengine ambao tunasaidizana nao.
MKC Media.
Lakini pia mchungaji, tulitamani kujua una waumini wangapi kwenye kanisa lako?
Hapa nina zaidi ya waamini 90.
Zaidi ya waumini 90. Lakini pia nilipokuwa naangazangaza macho niona kama kanisa ndogo. Nilitamani kujua labda unashirikiana na kanisa zipi ambazo zinaweka idadi kuwa kubwa hivyo.
Ndiyo, hapa tuna ushirika wa makanisa matatu: Mennonite Church, Gospel Assemblies na Mennonite Brotherhood. Na katika ushirika huo nina mwenyekiti wangu, mimi ni makamu wake. Tunashirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kujenga mwili wa Yesu Kristo.
Hivi kuna sapoti labda yoyote ile unaipata kutoka kwa mtu yoyote?
Ndiyo, sapoti ninazo. Kwanza tuna mwamini wetu anaitwa Chakubuta Bilicha, anatusapoti kwa ajili kuhusu uimbaji.
Ndio.
Kama tuna baadhi ya vyombo hapa na uniform, ni yeye anatusaidia. Ingawaje anaishi Marekani, lakini anafanya kazi pamoja na kanisa mama hili ambalo lilimzaa la hapa Nyarugusu Camp.
Yes, tunatamani kujua mwanzilishi wa kanisa hili yuko wapi au anaitwa nani?
Mwanzilishi wa kanisa hili la Mennonite Brotherhood, mwanzilishi alikuwa anaitwa Kibinda Chimu, mimi nilikuwa makamu wake. Baadhi ya kupata magonjwa ya presha alitoweka, amkisha tuacha, yani alifariki. Mimi nimebaki kama mwangalizi wa kanisa hili Mennonite Brotherhood hapa Tanzania.
Na kanisa hili linapatikana kwenye nchi ngapi?
Kanisa hili la Mennonite kwa ulimwenguni linapanuka, lakini Mennonite Brotherhood inapatikana zaidi sana Olive Hill. Na askofu wangu ambaye tumeanzisha naye kanisa hapa Afrika anaitwa Raymond Olostre, ni wa hapo Olive Hill Marekani.
Naamini ambaye yupo Marekani anawasapoti kwa vitu vingi.
Ndiyo, Raymond Olostre alitusapoti kwa muda mrefu, lakini baada ya kutokuwa na mawasiliano mazuri, kama vile alivyotuma vitabu vikapotea kwa njia ya posta. Sasa hapo niliona kama alirudi nyuma kidogo, lakini kwa sisi hapa tumetiwa moyo kwa ajili vile alivyotuandikia, akasema jipeni moyo enyi kundi ndogo, kwa sababu Bwana ameandalia ule ufalme. Tuko pamoja kwa maombi na tunaendeleza kazi vizuri, ingawaje kuna vizuizi ambavyo vinatuzuia kazi isonge mbele. Tuko katika kempu hapa, injili ni ndogo, kutoka ni shida, lakini pamoja na maombi tunashirikiana pamoja na kamati yangu hapa na wale ambao tunatumika nao pamoja, tunahudumia kazi ya Mungu hapa kempo bila kutoka na kwenda sehemu zingine. Lakini kama Mungu ataturuhusu na tutapata vibali hata kwa serikali, tutatamani hata kanisa hili litawanyike lienee Tanzania mzima na Afrika mzima.
MKC Media.
Ndiyo, na natamani kujua kanisani kwako una kwaya ngapi?
Kanisani kwetu hapa unasema Brotherhood hapa ni kwaya moja, lakini katika ushirika ni karibia kwaya 7.
Wow, ndio maana katika kupita pita zangu kipindi kile niliona kwamba kwaya zimekuwa nyingi.
Ndiyo, ni kweli kwaya ni nyingi kwa sababu kanisa ni tatu, tunashirikiana kwa pamoja. Kuna kwaya za msingi na kwaya za watu wazima, hesabu yake ni 7. Lakini hapa Mennonite Brotherhood tuna kwaya moja ambayo ilikuwa ikivalia ile blue.
Na hivi mchungaji, nilisikia kwamba ukiwa kiongozi unapaswa kuwa na moyo mgumu sana. Kwako wewe unasemaje? Maana wanasema katika uongozo kuna changamoto nyingi. Huenda kuna changamoto wewe unazipitia katika uongozi wako.
Ndiyo, umeongea vizuri kwamba katika uongozi kuna changamoto nyingi. Na nasema kwamba ni vizuri kuwa na moyo mgumu. Kwa lugha nyingine nitakwambia kwamba ni vizuri kiongozi awe shujaa katika matatizo, kwa ujasiri, kwa magumu ya aina yoyote, tunajaribu kuwa wavumilivu kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu pamoja na maombi. Kwa hiyo hauwezi ukaacha kazi kwa sababu kuna changamoto fulani, labda sijapata msaada, hakujawa sport yoyote ile ya kunisporte, kwamba niache kazi ya Mungu. Hapana, lazima tujitoe kikamilifu kwa raha, kwa furaha, kwa matatizo, lazima tumtumikie Mwenyezi Mungu.
Ndio, na kwa wale ambao walikuwa wakiwasapoti kwa sasa ambao wameregeza kamba, unaweza ukawaambia nini? Tunaomba neno moja kwao.
La kwanza kwa wale wa sponsor wetu kama vile askofu wetu Raymond Olostre, Olive Ili, mawasiliano ni kitu cha muhimu sana. Tunahitaji kwanza tuwe na mawasiliano, azidi kutuombea Mungu kama vile alivyotuambia kwamba jipeni moyo enyi kundi ndogo, kwa sababu Bwana ameandalia ule ufalme, waendelee sana kutuombea. Na yale mengine ambayo Biblia inavyosema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa, basi watufanizie kadiri ya uwezo wao.
Nashukuru sana mchungaji, nikidhani wadhamini wa Mennonite Brother mnatufuata na mnatusikiliza. Mchungaji ameomba kwamba muendelee kuwasapoti na kuwasaidia, maana mmesema kwamba wajipe moyo, lakini tunataka neno moja ndogo kwao kama shukrani kwa wale wadhamini wake.
Asante sana kwa sababu wadhamini kama nilivyoongea pale, ndugu Chakubuta Bilicha, ndugu Amani Eyanga, hao wanatusaidia hata kwa vyombo na mambo kadha wa kadha. Wasivunjike moyo, waendelee kutusapoti pamoja na maombi ili kanisa ipate kukua. Tujenge mwili wa Yesu Kristo kwa pamoja. Wasivunjike moyo, wajipe moyo kama tunavyojipa moyo sisi hapa, ili kazi ya Mungu ipate kuendelea. Nashukuru kwa kazi zote ambao wametusapoti pamoja na maombi na kila jambo nzuri ambayo wanatufanyizia, na sisi tunazidi kuwaombea, wakiwepo Marekani, wengine Australia na kadhalika. Baraka za Mungu ziambatane pamoja na wao, ili sote tujipe moyo kwa ajili ya kujenga mwili wa Yesu Kristo. Amina.
Amina. Ndugu mtazamaji, ulikuwa nami Josiane AK Mama Vina. Nyuma ya kamera tupo na J0. Ciao.
MKC Media.